Wananchi wa kata ya Mkongo Gulioni katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wamelalamikia mbele ya waziri wa maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kuwa wanalazimika kutumia maji ya kwenye madimbwi kupikia na kunywa. Mwanahabari wetu Emmanuel Msigwa kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma anayo taarifa zaidi.
Wakitoa malalamiko hayo kwa waziri wa maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, wananchi hao wamesema wanalazimika kutumia maji ya kwenye madimbwi kunywa na kupikia kutokana na mkandarasi anayejenga mradi huo kushindwa kuukamilisha kwa wakati tangu mwaka 2017.
Maji katika mji huu umekuwa ni mgumu na ni ya shida sana. Wanakwenda kilomita 5, kilomita 6 kila siku.
Tuna adha. Yaani saizi maji tunakunywa saizi. Hususan saizi kuna kimtaa moja ng'ambo Litete hapo. Maji tunakunywa saizi sio maji salama.
Mkandarasi anayejenga mradi huo kutoka Kipera Construction Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 2.6, Injinia Msafiri Minkenda anaeleza sababu za kuchelewesha ujenzi wa mradi huo.
Tuna madai ya karibia milioni 198 kwa certificate tatu. Iwapo tungelipwa hizo fedha kwa hata sasa hivi, tulikuwa tuna uwezo wa kumaliza hii kazi kwenye mwezi mmoja unaofuata.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa akalazimika kusimamisha mkataba wa ujenzi na mkandarasi huyo kwa madai amebaini pia ujanja mwingi wa kuibia fedha serikali kwa kuongeza bei ya vifaa kuliko uhalisia.
Huyu mkandarasi sisi hatumuongezei muda tena. Hapo alipofika pametosha, hicho alichokula amekula, halafu na sisi tunapiga mahesabu. Kama amekula atarejesha, kama sisi tuna hela yake tutamlipa. Kandarasi kama hawa hasa kwenye mkoa wa Ruvuma ndio wengi.
Nikiripoti kutoka katika kata hii ya Mkongo Gulioni katika halmashauri ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.